Auntie. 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 James.
Hey, karibu mwanangu huyo jamani, karibu.
Asante mama, shikamoo.
Marahaba za safari mwanangu.
Nzuri kabisa. Mbona upo huku?
Niko huku mwanangu, karibu.
Asante sana. Yaani nikasema nipitie hapa kwa auntie kidogo niwasalimie afu then nirudi nyumbani.
Eti eh?
Eh.
Karibu.
Haya, ndugu yangu James yupo?
Mwanangu, ingia upumzike kwanza, au utajua baadaye.
Haya mama.
Eh.
Uyayui mwanike waja na rugendo akanyengelekane muyai mwanike waja na rugendo.
Wa mashariki, wa magharibi, kuna watu wanakuja, kuna watu wanakuja na waona.
Uyayui mwanike waja na rugendo.
Hapo mlipo vueni ndala, vueni ndala zenu.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea,
Marafiki
huwa ni nyoka. Hivyo hivyo sikia wanavyo.
Vijana, mna matatizo, si ndio?
Ndio.
Mna njaa kweli kweli nyinyi, si ndio?
Ndio.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea,
Marafiki huwa ni nyoka, hivyo usijali wanayoongea. Mna shida na mali vijana, si ndio?
Ndio, ndio.
Mna shida na utajiri?
Ndio.
Hapa mmepata. Hapa ndo kwa mganga wa waganga.
Nde kichwani kichwani malololo
malololo. Vijana, mtaweza masharti nyinyi?
Ndio.
Mtaweza masharti?
Ndio mganga.
Basi sawa, utajiri mmepata. Mkitoka hapa, mkifika nyumbani kwenu, pika chakula, yani ugali. Ule ugali msipike na mboga, mmeelewa?
Ndio.
Mkishapika, kuna nyumba yani pagala ambayo haishi mtu yoyote, liko jirani yenu. Msije mkakosea masharti. Sikilizeni kwa makini vijana. Wewe Ukikosea usirudi hapa.
Ndio.
Mkishafika kwenye ile pagala, mtakuta mboga. Ile mboga muitumie na ugali mliopika. Mmeelewa?
Ndio mganga.
Mnaelewa?
Ndio mganga.
Mmenisikiza kwa makini vijana?
Ndio.
Si mnataka mali?
Ndio.
Mnataka utajiri?
Ndio.
Mkishakula kile chakula mtakachopata pale, rudisheni hapa. Ndiyo mali yenu au utajiri wenu mtakao mmepatia hapo. Mnaelewa vijana?
Ndio.
Mnaelewa vizuri?
Ndio.
Vijana tuko sawa?
Ndio.
Mmeelewa?
Eh, tumeelewa mganga.
Kuna lingine?
Hamna mganga.
Kuna maswali? Kuna maswali?
Hapana mganga.
Kuna lolote?
Hakuna mganga.
Yote nimeyasema, si ndio?
Eh.
Mimi ndio mganga wa waganga. Mmeelewa?
Tumeelewa mganga.
Na mkitoka hapa msigeuke nyuma mpaka mfanye nilivyowaambia. Mmeelewa?
Ndio mganga.
Mnaelewa?
Ndio mganga.
Usigeuke Usigeuke Nenda moja kwa moja, sirudi.
nyuma. nyuma.
Nenda moja kwa moja, fanya kama nilivyovisema hapa. Ndiyo utajiri wenu uko pale, ndiyo mali zenu ziko pale, mwaweza kwenda.
Matikiti kudondoka, matikiti kudondokea, marafiki ni nyoka.
Wa mashariki, wa magharibi, wa kusini na kaskazini, mweze kufanya kazi hiyo ndio niliyowaambia wa vijana, na muwalinde.
Nasema twende nyumbani mwanangu. Hapa ndio nyumbani sasa.
Yaani mama unasema hapa nyumbani wakati mimi najua hapa ni kwa mjomba.
Kwa mjomba? Yule mwanamke alikuwa anakaa hapo, alikuwa unamjua? Yule mwanamke ni mbaya, ni mbaya, amenulia ndugu yangu.
Lakini mama, tambua kila kitu kinachotokea hapa duniani ni mpango wa Mungu. Sio jini wala shetani yoyote wala mpango wa wachawi. Kwa unavyosema hivyo unamuonea sana anti.
Hivi unamjua yule mama wewe? Yule mama hata ndugu hawamtaki. Tumeshamfukuza hapa atoke kabisa tena aende.
Hivi mama, sasa ndio sawa wanamchukia wote, lakini ndio kufika hatua ya kumfukuza hapa nyumbani, hujui kwamba ana damu yako. Wala watoto si watoto wa kaka yako mama.
Yaani wale watoto na mama yao wote ni kitu kimoja. Wache waende wakapotelea wanakoenda.
Ila mama, mimi siungani kabisa naye kwenye swala hilo. Ninapokuambia naenda kuwatafuta ndugu zangu, lazima warudi nyumbani.
Unasemaje? Unaenda wapi? Hivi mtoto ni mjinga. Wakawa ndugu zako lini? Mimi undugu na yule mwanamke ulisha siku ambayo nimemzika ndugu yangu. Leo unaniambia kwamba eti ni ndugu zako. Uje uwalete tuone. Kama wewe ni mwanaume uje uwalete hapa. Mjinga sana huyu mtoto. Hii watoto mengine yakoje? Nimelipeleka shule kwenda kusoma lakini halina akili. Puzi mtupu.
Marahaba, hujambo?
Sijambo za huko.
Salama tu.
Maana siku nyingi.
Kweli kabisa.
Sasa kwanza mimi nafurahi kukuona maana nilikuwa na shida na anti. Na shida na anti, sijui unajua anapokaa sasa hivi.
Anti tangia alivyofukuzwa akahamia huku alipokuwa amepanga pale, na penyewe kafukuzwa pia kwa sababu alikosa pesa ya kodi. Sasa hivi kahamia mitaa ya huko chini chini.
Kwa hiyo yani anti unataka kuniambia kabisa James alishindwa kumsaidia mama yake?
James naye nimekutana naye majuzi majuzi hapo. Pia naye alikuwa ananiulizia mama yake anaishi sehemu gani, nikamuelekeza anaishi mitaa ya huko chini chini.
Kwa hiyo namba ya James unazo?
Namba ya James sina.
Na huko alipohamia anti unapafahamu?
Kule alikohamia anti, yani sipafahamu, ila ni mitaa ya huko chini chini.
Basi sawa, hamna shida anti. Mimi ngoja niende pale kijiweni kama ulimuona. Labda nitamkuta pale kijiweni ambapo tulikuwa tunakaa.
Haya, poa.
Haya anti, kwaheri.
Uko singo hapana.
Wa mashariki, wa magharibi, nini tena jamani?
Uko singo hapana.
Nimempata wangu, yuko wapi?
Mbinguni.
Ai, ai, ai.
Kuza mapepo. Wanaloga sana watu wa mtaa huu, ila hawatoniweza.
Yuko singo hapana.
Nimempata wangu,
Yuko wapi?
Mbinguni. Mzuri tunaendana. Mimi ndio Peter mganga, mganga wa waganga kutoka misitu mikubwa, misitu ya Kongo. Ikula kiapo ndio ufanye uganga. Uganga huu unasaidia watu unahitaji mali, wanahitaji utajiri, wanahitaji maisha mazuri. Hapa ndo kwao.
Mbinguni.
Binti, nini shida mama? Nini tatizo? Mbona uko mwenyewe? Mwenzako yuko wapi?
Ulipotuambia tuende kule kwenye ile jumba, yeye alikimbia.
Akakimbia?
Ndiyo mganga.
Okay, hiyo ndio mali ambayo ni baba utetee, si ndio?
Eh, ndio mganga.
Huo ndio tajiri kwa baada ya kupata muleta hapa, si ndio?
Ndio.
Yeye akakimbia.
Eh.
Ukaja mwenyewe hapa, si ndio?
Ndio mganga.
Safi. Basi sawa binti, kazi yako nitaifanya, ila nakupa sharti. Endapo ukitoka hapa, hakikisha unamtafuta.
Sawa mganga.
Jua likizama hujampata na kumleta hapa, jua amepata matatizo mazito, amepigwa na kitu kizito, amepigwa na kitu
kizito.
Vua ndara, ingia ndani.
Na mizigo yangu mganga.
Vua ndara, ingia ndani na mizigo yako yote. Uko singo pana, nimempata wangu. Yuko wapi? Mbinguni. Mzuri, anapendeza. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaa chini binti, kazi yako utaifanya inavyotakiwa. Wewe una roho ngumu sana binti. Kama wewe umeweza, yeye ameshindwa. Ah, wewe ni konki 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 master. Mzuri, anapendeza. Ngoja tufanye mambo binti, ngoja tufanye. Utapata mali wewe, utapata utajiri wewe, alafu ukumbuke mimi nakupelekea moto siku moja moja na wewe. Ah, kama mwanamume anakimbia anakuacha wewe mwanamke, kuja kwangu nipeleke moto, nikupelekee moto. Mama wewe utapata raha, utapata raha, utapata raha mama, mimi nakwambia.